Naitwa Awena Omar Shaibu, ni mkurugenzi wa shirika la TUWODO Tanzania ambalo kirefu chake ni Tuinuke Women Development Organization. Shirika letu limeanzishwa mwaka 2022 mwezi wa 9, ambapo kwa jitihada za wanachama wa TUWODO tukafanikiwa kusajili kama taasisi ambayo imesajiliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum. Shirika la TUWODO lina wanachama 10 ambao ni waanzilishi. Na kazi za TUWODO ni kwamba tumeanzisha shirika hili kwa ajili ya kuwainua wanawake. Lakini tunaposema wanawake ni tunaongelea kwa mapana, kama mwanamke ambaye amebeba watu wengi. Mwanamke anazaa, analea na anajumuisha watu wengi kwa pamoja ambao wako chini yake. Kwa hivyo tuko wanawake, vijana, watoto na makundi maalum. Na kazi zetu ni kuwaunganisha pamoja katika kuwaletea maendeleo.
Pengine mpaka sasa hivi mmefikia wanachama wangapi ambao mnaendelea?
Mpaka sasa hivi tuko wanachama 10 ambao ndio waanzilishi, na baada ya hii kongamano ya leo tunategemea kuwasajili wanachama wengine ambao wao hawatakuwa waanzilishi bali watakuwa wanachama wa kujiunga. Yaani tumejumlisha jamii zote, yaani tukisema wanawake, vijana, watoto na jamii kwa ujumla, kwa maana tumeunganisha makundi yote bila kujali kwamba huyu ni mlemavu ama huyu ana kasoro gani, kwa sababu tuna imani kwamba maendeleo ni kwa kila mwananchi.
Kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, siku ambayo ni wanawake duniani, wewe kama mwanakikundi cha TUWODO, nini lengo lako ama ni kitu gani ambacho unawaambia wakina mama wote katika siku ya wanawake duniani?
Mimi kama mkurugenzi wa shirika la TUWODO napenda kuwaasa wanawake wenzangu kwamba tunaposema wanawake 50 kwa 50, labda tunataka usawa wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume, tuangalie au tuende ndani zaidi. Tunaposema 50 kwa 50 ni wazi kwamba tunaenda kumkosea Mungu, kwa sababu kama Mungu ametuumba mwanamke na mwanaume, basi lazima kila mmoja tusimame kwa ile nafasi, lakini tusitaki kuvuka mipaka ambayo itakayopitiliza kumkosoa Mungu. Sawa, wanawake sasa hivi tunapambana, tunajitoa, tunajituma, lakini isiwe sababu ya kumdharau mwanaume, kwa sababu mwanaume tukumbuke kwamba sisi wanawake bila wanaume hatuwezi kitu, na wala tusidanganye kwa hilo.
Wapo kina mama ambao wanatamani pia kujiunga na makundi kama hayo, lakini pia hawapati nafasi. Je, wewe unaambiaje?
Mimi naambia wasogee, waje wajiunge nasi, waje ofisini kwetu, waulize taratibu na sisi tutawapokea, kwa sababu lengo letu ni kumuinua kila mwanamke. Kwa hivyo hata yoyote ambaye yuko sehemu yoyote akiona amevutiwa labda na shirika la TUWODO, basi tunamkaribisha kwa mikono miwili na tutajiunga naye na tutakuwa naye na tutashirikiana naye kwa kila jambo. Kwa hivyo sisi kama TUWODO tunasema kazi iendelee, na kazi inaendelea TUWODO.
Nakushukuru sana.
Asante sana.